Nina mimba yako. Yaani sasa hivi ni zaidi ya mke wako, kwa sababu nina damu yako kwenye tumbo langu.
Su, wewe ni mjamzito?
Nahisi labda yaani nahisi hujanisikia vizuri. Narudia tena kwa herufi kubwa. Nina mimba yako wewe. Sijui unanielewa.
Shut up. Kopo lako. Ebu, narudia tena. Wewe ni mjamzito, una mimba yangu? Eh?
Yaani hapa hey, new mama in town. Yaani nimefurahiaje? Yaani huwezi amini. Mama kafurahia vipi?
Wewe mwanamke, nisikilize. Sielewi unachokizungumza. Wewe una mimba yangu, una mimba ya Kapipi. So nisikilize nikwambie kitu moja. Hebu acha kuniigizia. Hiyo mimba.
Sijui nakuingia akilini vizuri we baba. Maana naona umestuka kama vile umeona bomu. Mimi nikajua labda utafurahi mwenyewe Yaani wenzake wanafurahia kuona mimba wanalea, yeye ndio kwanza linaondoka. Hii sijui ni mwanaume gani hili? Nipishe mimi na nitakapokukomesha. Hey. Mtoto kila siku atakuwa anataka nyama. Mbavu.
Dola, kuna nini? Unaumwa?
Bora hata ningeumwa, ningekunywa dawa nikapona, kuliko ugonjwa ninaoumwa katika kichwa changu.
Unanichanganya Dola. Unaumwa ugonjwa gani?
Asia, unajua kuhusu ile safari ya kakaangu alipotaka kuondoka? Si nilikwambia kuna mwanamke ataenda kukutana naye, mimi sitaki akutane naye.
Nakumbuka ndio. Kwani vipi? Kaenda au?
Sasa lile mwanamke lipo humo ndani.
Huku. Vipi? Atakuwa mzuri? Mashallah, maana nasikiaga Kapipi anapenda dada wazuri wazuri.
Asia, kwa roho ya huyu mwanamke hataki kuendelea kuishi humu ndani. Akiendelea kuishi humu ndani, mimi na wewe kushinda njaa itakuwa jambo la kawaida. Tukitaka mimi na wewe tuishi kwa amani, huyu mwanamke atoke hapa, la sivyo humu ndani patakuwa pakaliki.
Sasa hiyo hela ya kula si anatoka kako. Sasa na wewe mwanamke vinahusiana vipi? Mimi naona husiki hapo kwenye mambo ya kula.
Naongea hivyo nikiwa najua kakangu yule Kapipi akiona mwanamke kampenda, kamkubali. Alo, yani humu ndani kila muda akipelekewa neno tu na mke wake, dakika sifuri ashalinasa kwenye kichwa chake. Akishaliweka kichwani, maamuzi yake ni kupiga na kufukuza. Cha kufanya huyu mwanamke atoke humu ndani. Tukishindwa kumuondoa humu ndani, sisi hapa hatuna chetu, tunafukuzwa mchana kweupe, majirani akiwa anatuangalia.
Lakini Dola, kaka yako akijua kuwa tumemfukuza, si atatuchukia sisi?
Utanisaidia kuhusu hilo?
Takusaidia kuna hilo tena. Nani anataka kukaa njaa? Wewe lazima tumtoe humu ndani.
Basi sawa.
Umesema fomu Na nini kingine? Dola, umekuja?
Asia, hizi taarifa za bosi Kichefuchefu kumloga Blandi, wewe umezifahamu vipi?
Wewe usijali kuhusu hilo, kwani kuna ubaya mimi nikijua taarifa za bosi Kichefuchefu au za Blandi?
Tunashinda pamoja, tunalala pamoja, ila nashangaa una taarifa ambazo zipo nje na hapa. Ndio maana nikakuuliza umezifahamu vipi hizi taarifa?
Nimefahamu tu, au Dola nakosea kufahamu taarifa za bosi Kichefuchefu?
Ni kweli hakuna baya lolote, lakini Asia, kwani wewe ni nani tofauti na Asia? Namaanisha hivi, yaani wewe na bosi Kichefuchefu mna mahusiano gani? Kwa sababu umekuja hapa mwezi mmoja ushajua taarifa zote za bosi Kichefuchefu. Ndio maana nikakuuliza wewe ni nani tofauti na Asia?
Mimi ni mtu wa kawaida tu.
Ni vizuri kuwa mtu wa kawaida, lakini sio kama anavyofikiria. Kumbuka nilikuacha hapa kitandani, lakini cha kushangaza nilikuona tena barabarani. Ndio maana nakuaga muda mwingine nina hofu na wewe. Halafu leo hii una taarifa za bosi Kichefuchefu. Hebu niambie Asia, wewe ni nani? Sio kwa ubaya. Na ukishaniambia mimi sitomwambia mtu yoyote. Nitajaribu kutunzia siri yako.
Basi sawa, nitakwambia kwa sababu wewe ni rafiki yangu, lakini niahidi hautamwambia mtu yoyote.
Sitamwambia.
Dola, mi huwa naota kitu kinachokuja au kilichotokea.
Unaota? Mi mbona nalala na wala sioti ndoto yoyote ya ajabu. Wewe hiyo ni ndoto gani inayokufanya upelekwe hadi nje? Hapana, hiyo sio ndoto. Katika maisha yangu sijawahi kuota ndoto ya hivyo. Ndo kwanza na kusikia wewe.
Hata mimi mwenyewe huwa sijielewi kwa nini naota hizo ndoto.
Sawa, unaota. Unaota kilichopo na kinachokuja. Vipi? Hujawahi kuota wifi yangu kama anakuja hapa?
Mara nyingi huwa naota ndoto za matatizo na sio za furaha. Hata wifi yako amekuja kwa ujio wa furaha, ila angekuja kwa ujio wa matatizo ningelifahamu hilo.
Wala usihangaike kuniambia, mimi nishajua. Wewe ni mchawi na ni mwanga.
Dola, sio hivyo. Sasa mbona amekasirika ghafla? Na kati tumekubaliana asimwambie mtu.
Karibu.
Asante. Lazizi, pole. Nimekutana na shemeji, kaniambia unaumwa. Je, unaendeleaje?
Ni kweli nilikuwa naumwa, lakini nilikuwa nakuumwa wewe kwa sababu una siku 3 hujaja hapa nyumbani. Unafikiria nini kuhusu mimi? Unahisi mimi nitashindwa kuumwa?
Dola, si nilikuwaga naenda kuongea na bibi kuhusu swala la ndoa.
Sawa, unaenda kuongea na bibi yako, lakini ndio kae siku 3 kweli bila hata kunijulia hali. Mimi sijapenda ulichokifanya. Vipi kuhusu bibi? Anasemaje kuhusu swala la ndoa yetu?
Dola, bibi yangu hajaongea chochote kuhusu kukubali au kukataa.
Kwa hiyo inamaanisha amekataa?
Kuna jambo la kumuomba mtu kitu, hatuwezi kukurupuka.
Konki, mwenye kujua thamani ya hii ndoa ni wewe na mimi. Kwa hiyo basi unatakiwa kuchukua uamuzi kama mwanaume. Maana tukisema tuendelee kumsikiliza bibi yako, hatutafunga ndoa yoyote.
Sawa, mimi ndo mwenye maamuzi, lakini tunatakiwa tupate baraka za bibi.
Konki, hebu jaribu kuwa mwanaume basi. Kama bibi yako hataki kutupa baraka, hizo baraka tunamwachia, tuone atafaidika nini. Au Bibi yako hataki wewe mwanamke yoyote, anataka umuoe yeye. Maana kwenye jambo la ndoa kawa king'ang'anizi sana.
Haziwezi kumsaidia chochote. Zitatusaidia sisi kwenye safari yetu ya ndoa.
Kama hataki kusema nenda ukaoe, anataka nini kama hakutaki? Yaani bibi yako inavyoonekana anakutaka wewe. Maana sijawahi kuona bibi king'ang'anizi asiyejua thamani ya mjukuu mpya.
Hapana Dola, hajamaanisha hivyo.
Au ndo maana umekaa siku 3 bila kuja hata kuniona. Sasa hapo naanza kupata majibu. Bibi yako anakutaka.
Dola, usiwe hivyo.
Hutoki hapa tena. Maana huko kutoka kwako naweza nikakupoteza. Sasa hivi nakufungia huko ndani mpaka ndoa yetu mimi na wewe ifungwe.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu.
Yaani we kaka, mtu hata kama haumwi anataka kufa, wewe hata ujali. Umetoka hapa nimekwambia mtu kanunulie dawa, mdogo wako mimi naumwa na hali mbaya, siwezi kwenda hospitali. Ndio kwanza kakaangu umelala, huna hata habari, hujui kama ndani una mgonjwa. Je, kwa mfano mimi ningekufa, aonge nipeleke wapi sasa hivi? Dawa za 5,000 nashinda kununua kaka. Alafu kila siku nasema eti mdogo wangu nakupenda. Yaani mdogo wangu wewe si chochote kwa mtu yoyote. Yaani mdogo wangu mimi nipo lazi kufa ili wewe uishi. Yaani mdogo wangu nipo kufanya chochote ili wewe una furaha. Haya ndio furaha unanionyesha.
Umemaliza kunilaumu?
Yaani kaka mimi ninajuta. Kwa nini Mungu alinipa kaka kama wewe? Sijawahi kuona kaka mwenye roho mbaya kama yako kaka.
Kaka yako nina makubwa mengi yanayonisumbua katika ubongo wangu. Kukosea kwa kaka yako sio kwamba thamani ya kwako wewe imepungua katika moyo wangu. Unapaswa kulitambua hili. Nimepitiwa na nimesahau pia.
Nimegaragara hapo nakwambia kaka, nenda ukanunulie dawa. Kakaangu umeondoka naenda kununulia dawa. Dawa zenyewe ziko wapi? Hivi isingekuwa Asia mimi si ningekufa leo?
Nisikilize mdogo wangu. Una haki ya kuzungumza kila kitu unachojisikia, unachokitaka. Lakini kuna kitu ambacho usichokifahamu. Mimi ni kaka yako, halafu na mawazo makubwa mengi yanayonisumbua zaidi ya hicho unachokifikiria wewe.
Kama una shida umeshindwa kunifuata, kuniambia mdogo wangu nimepata shida hii na hii, mpe hela na nilio Asia kanunulia hizo dawa. Wewe kilichokufanya ukae chini nini ukae kimya?
Ni kweli nimesahau kumpa pesa Asia, lakini makosa yangu sio kunilaumu kiasi hicho. Tambua mimi ni mkubwa kwako. Kila ninachokifanya kwa bahati mbaya sio kwamba nimekusudia.
Kaka mimi nakujua, una kubwa lolote. Ukisikiaga mimi naumwa tu unaanza kunikimbia. Hutaki hata kunithamini mimi mdogo wako.
Unajivua utu mdogo wangu.
Kwa hiyo huyo mwanamke Sumaya unanifananisha na mimi mdogo wako. Umeona kuliko kuninunulia dawa ni heri ukampokee Sumaya, si ndio? Kakangu wewe ukoje? Huyo Sumaya alikupa nini mpaka unashindwa kumjali mdogo wako mliotoka tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja? Umeenda kuthamini wanawake, hujui babake nani, hujui mamake nani, hujui hata ndugu zake.
Laiti moyo ungekuwa unazungumza kila kitu, ungezungumza ni namna gani ninavyokupenda na ninavyokuheshimu. Wewe sio kujifananisha na kina Sumaya au na marafiki zangu wa kike. Wewe ni zaidi ya kitu, yani ni zaidi ya rafiki yangu, sababu wewe ni ndugu yangu.
Sawa kaka, ulipitiwa, una mawazo mengi yanayozidi thamani ya kwangu mimi. Haya, huyo Sumaya kule alifuata kazi na hapa amefuata nini? Kama kazi yake iliisha kule, tena na hapa tena kuna kazi. Huyo Sumaya sio mke wako. Hapa nyumbani amefuata nini tena? Au kazi bado inaendelea?
Na mawazo makubwa mengi yanayonisumbua zaidi ya hicho unachokifikiria wewe.
Uwe una kidogo, uwe huna, Sumaya hataki kukaa hapa.
OG YouTube ili kujipatia mwendelezo Wa tamthilia yetu NAKUPENDA.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.